Mambo hayo, tunakuomba dada yetu uje mbele utupe neno kwa ufupi sana. Dada yetu Inspector Pili Kitwana. Karibu sana inspekta wetu, mwakilishi wetu, karibu sana.
Asante. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Asante sana. Ninataka niwafundishe vitu, lakini nataka nianze na story. Nataka niwafundishe vitu vingi zaidi kwa sababu ya tutakuja kuona mbele. Nina story. Nina binti mmoja, yeye alimaliza kidato cha 4 mwaka 99. Kufika mwaka 2001 babake alimlazimisha aende kufanya kazi ambayo yeye alikuwa anaipenda. Alikuwa anaipenda baba. Akasema lazima na wewe utaenda kwa sababu mimi nipo humu. Binti yule alifanikiwa kupata ile kazi mwaka 2001. Lengo la binti yule katika moyo wake, yeye alikuwa anatamani sana kusoma kitu kingine ambacho baba yake alikuwa hakijui, kilikuwa ndani ya moyo wake. Ilipofika mwaka 2004 binti yule aliolewa. Wakati anaolewa, lengo lake moja tu lilikuwa pamoja na kuolewa, lakini mimi lengo langu ni hili. Alikuwa anatamani sana kusoma kufikia sehemu fulani. Kufika mwaka 2007 binti yule alianza harakati za kuanza kusoma. Alisoma katika chuo fulani na akaja kumaliza pia katika chuo fulani mwaka 2018. Binti huyo alikuwa anapenda sana masuala ya ukatili wa kijinsia, anaitwa Mwanaidi Rwena. Ni mimi hapa. Ni mimi hapa ambaye ni product ya Jordan University. Asante sana. Ni mimi hapa ambaye ndio muhitimu wa Masters ya Sociology 2018 kwenye hiki chuo.
Makofi mengi tafadhali. Makofi mengine tafadhali kwa dada yetu Mwanaidi.
Ninapenda sana kuongea na nyinyi masuala ya ukatili. Tuachane kwanza na rushwa, itakuja mbele. Ukatili haswa unaofanywa na mabinti uko wa aina tatu. Ukatili ambao unaukuta wewe hapa shuleni ambao hata wazazi wako hawajakwambia kabisa kwamba wewe ndio kafanya hivyo. Ukatili wa kiakili. Wengi wenu mnatoka kwenye familia mkiwa hamna mahusiano kabisa. Mahusiano mnayapata mkiwa chuo. Lengo lako lile la kuja chuo kuja kusoma linapotea baada ya kuanza mahusiano na mtu ambaye anakufanyia ukatili wa kiakili. Kuna watu mwaka wa kwanza walikuwa wavai suruali. Kufika tu semista ya pili, mwaka wa pili, anataka avae tight na top. Anataka asiante, anataka kuvaa na kimini. Ameshaambiwa kwamba wewe ni mzuri. Kuna mwingine alikuja na maendeleo mazuri sana, alipofika tu mwaka wa pili akadrop. Anafanyiwa ukatili. Mwingine anaambiwa kabisa kwamba sikutaki, punguza mwili, wewe ni bonge sana. Anaanza sasa kupunguza mwili kwa sababu ni bonge, ameambiwa hataki, wakati baba yake na mama yake walishamwambia kwamba nenda chuo.
Tuambie inspector, tuambie.
Lakini kuna mwingine pia anajikuta hapa hapa tulipokaa, anaulizwa umekaa na nani? Umekaa na nani? Anafanyiwa ukatili wa kiakili, anajua anapendwa. Anapiga kabisa WhatsApp call, angalia kweli baby. Lakini kuna wengine hapa wanaitwa mke wangu. Sasa sijui kama mama yako Mbeya akikuomba maombi yanafika, kwa sababu haona, anamwombea Neema, kumbe Neema ni mke wa mtu. Angalia mnapojifanyia ukatili. Unajikuta unajishangaa umeshafika mwaka wa tatu umepitia ukatili pasipo wewe kujua, unajua ni mapenzi. Kuna watu wanazalishwa wakiwa chuo, wanaficha hadi watoto, wanaenda kwa wazazi wao wanasema kwamba hawana watoto. Hebu mjitahidi sana kujua huu ukatili. Lakini twende kwenye ukatili wa kimwili. Kuna watu hawaingii hata darasani, wamepigwa na wale ambao wanawaita mume wangu. Tukiangalia simu zetu wengi sana wamesave sweetheart, my love, my husband. Je, wazazi wanajua hao? Wazazi wanawajua hao kina husband? Kuna watu wamejivalisha pete. Amejivalisha pete mwenyewe.
Anajikinga kabisa, yani hata maombi ya mama yake hayamfikii. Mtu anapigwa kabisa, unajua huyu kapigwa, lakini akifika darasani ukimuuliza anasema nilidondoka kwenye tiles za hostel. Sijui anamficha nani, sijui nani anamuongopea. Lakini tukiangalia ukatili wa kiakili pamoja na ukatili wa kimwili, twende tukaangalia sasa ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono, nimefurahi sana kusikia habari kwamba tayari dawati la ajenda hapa linaanzishwa, dawati la jinsia linaanzishwa ndani ya chuo. Lakini pia ni habari njema kwa sababu mimi pia ni mmoja wa wale kikosi kazi ambao tunaandaa muongozo wa uanzishwaji wa madawati ya ukatili wa kijinsia katika taasisi na elimu ya kati na elimu ya juu. Tutauzindua hicho kitabu chetu pamoja na waziri mwezi wa 11 katika zile siku 16. Yaani ina maana atakapoenda kwenye kikao cha mwisho unaenda kujivunia kabisa kwamba Jordan tayari wameshaanza kumwajiri mtu ambaye atakuwa na deal na masuala ya ukatili wa kijinsia ambao ni mkubwa sana, haswa wa rushwa ya ngono. Utakuta mwingine ni yeye mwenyewe analazimisha. Tuanzie upande wa yeye mwenyewe analazimisha. Utakuta mtu anamfuata lecture, the way alivyovaa tu anamconvince amwambie kitu fulani. Amebusti nyonyo limekaa pale, anataka kumkaba. Anaongea Kiswanglish, anaongea amejilegeza binti. Hapo anataka ambio area of concentration. Sasa wewe unataka nini? Unaweza ukajikuta umekuja kusoma degree, unapata degree yako, lakini unaondoka na vitu vingine. Mtaji mkubwa kwenye maisha haya ya sasa ni afya njema. Uongo uongo? Sasa wewe umeenda kuomba pale upate area of concentration, umeboost nyonyo, unategemea yule anafanya nini? Lakini wengine hata mikao yao ya darasani, unajua kabisa huyu mtu yuko mawindoni, anajikalisha dawati la mbele, amevaa sketi fupi, hajavaa taiti, anajiachiachia tu, anataka nini? Hatuambizani darasani. Darasani tuna tabia ya kuogopa. Unatembea naye, je, ni watu salama? Ni watu sahihi? Ukishamuona tu mtu ambaye haeleweki, msendoff, msendoff kabisa. Hamwezi mkaongea lugha moja na mkafikia malengo yenu kwa mtu ambaye yeye anawaza kwenda klabu Ijumaa, anataka kwenda samaki samaki. Hamwezi mkawa mtu ambaye kabisa ni muda saizi wa discussion, yeye anachat, anapiga video call. Hamwezi kwenda sambamba na mtu ambaye yeye muda wa kwenda darasani yeye amelala hostel, alafu ndio rafiki yako. Haiwezekani. Kwa kila mtu anatakiwa abadilike. Kikubwa zaidi kujua letwa kuja na nani, na umeletwa peke yako, umeletwa na baba yako na mama yako, lakini kwa lengo moja la kuondoka either na degree ama diploma ama certificate. Kwa hiyo ninawahasa mabinti wa sasa, 70% ya ukatili wa kijinsia wanaofanywa saizi ni mabinti. Ni asilimia kubwa sana, ni mabinti ndio wanafanyiwa ukatili huo wa kijinsia. Lakini kama tutasimama pamoja, tutaimba wimbo pamoja, ukatili huu utaondoka, rushwa ya ngono itaondoka, ukatili wa kimwili utaondoka, hata huo wa kihisia, wa kiakili utaondoka pia. Tutabaki katika msimamo mzuri, tutakuwa viongozi wazuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.